Naibu wa Rais William Ruto ameahidi kupunguza gharama ya kuzalisha mazao ya ukulima ikiwa atamrithi Rais Uhuru Kenyatta katika uongozi ambao wa taifa. Kwamba Ruto ambaye aliendeleza kampeni zake za bottom up aliweza maeneo ya magharibi mwa Kenya, amesema wakulima wameumia kutokana na gharama za pembejeo. Ben Kirui na maelezo zaidi.
Mulibalamu Msangalile.
Akizungumza katika soko la Ekitale eneo la Kanduyi, kaunti ya Bungoma, Naibu Rais William Ruto amesikitishwa na hali ya wakulima kuteseka kutokana na gharama ya juu ya pembejeo na uzalishaji. Ruto akiahidi kushughulikia tatizo hilo ikiwa atachaguliwa kuwa rais kwenye uchaguzi wa tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu.
Upige kura mahali ambapo kuna mpango ya mtoto wako kupata ajira. Upige kura mahali kuna mpango biashara yako iinuke. Upige kura mahali unajua NHIF card utaweka kwa mfuko usilipe tena mabili ya hospitali. Na upige kura mahali unajua kilimo itainuka, wewe mkulima utaweka pesa kwa mfuko, tutapunguza gharama ya maisha. That is what you vote for. Upige kura mahali kuna maslahi yako.
Ruto anasema bei ya bidhaa za uzalishaji imekuwa ikipanda kila mara, akiahidi wakulima kupunguza bei ya mbolea kutoka shilingi 5,000 ya sasa hadi shilingi 2,500.
Kila mkulima aweze kusimamia shamba yake, tuzalishe chakula ya kutosha, tupunguze gharama ya maisha Kenya, na tuweke pesa kwa mfuko ya mkulima, na kila Mkenya aweze kusimamia na kulisha familia yake. Watu wa Ekitale tunaelewana?
Akipigia debe mfumo wake wa kiuchumi wa bottom up, naibu rais amesema atahakikisha ametengea wafanyabiashara wa kiwango cha chini shilingi bilioni 50 ili kujikuza kiuchumi.
Nataka tuendelee na model ya uchumi ambayo inafaidi watu wachache huko juu, wengine wanahangaika hapa chini, ama mnakubali tubadilishe hiyo model ya uchumi tuanze na huko chini? Nataka tuendelee kungojea ile ya juu, hata pengine itawapigia siku moja, na hamjui itafika siku gani, na mngoja miaka 50 haijafika. Tuendelee kungojea ya juu ama tupindue tuanze na chini?
Baada ya kampeni za magharibi ya Kenya, naibu rais ataelekea katika kaunti ya Uasin Gishu siku ya Jumamosi. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.